Mwana HAS_BLLION mara baada ya kipindi cha miaka ipatayo 27, miaka ya mahusiano ya BILL_GATES pamoja na Melinda, hatimaye wametangaza kuachana mara baada ya ndoa yao kuweza kudumu kwa kipindi hicho kirefu cha miaka 27. BILL_GATES pamoja na Melinda waliyatangaza mahusiano yao kipindi kirefu kidogo kilichopita, na mahusiano yao yalianza kipindi ambapo BILL_GATES alikuwa anaanzisha kampuni ya Microsoft, ndipo alipoweza kukutana na Melinda, na baadaye BILL_GATES pamoja na Melinda kujikuta kwamba ameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na wakadumu kwa zaidi ya miaka 27. Finally leo hii wametangaza kutokuwa tena pamoja kama mke pamoja na mme. Kwa mjibu wa taarifa ambazo binafsi nimezipokea, kuna kauli ambayo waliitoa kwa pamoja. Kauli hiyo ilisikika ikisema kuwa "We no longer believe we can grow together as a couple. We no longer believe we can grow together as a couple." Yaani hatuamini ya kwamba tuna uwezo wa kuendelea na kuwa pamoja kama mke pamoja na mme. No, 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 no. Lakini mara baada ya kuweza kufikiria mambo mengi zaidi kuhusiana na maisha yao, mahusiano yao, waliweza kutoa maamuzi hayo ya kwamba hawana budi kuweza kuachana, kila mmoja kuishi na kufanya mambo yake. Of course pia taarifa hii imetolewa pande zote mbili, yaani BILL_GATES ameweza kutweet, lakini pia Melinda akaweza kutweet. Wakasema, "We made the decision to end our marriage. After a great deal of thought and a lot of work on our relationship, we have made this decision to end our marriage." Lakini kwa mara ya kwanza waliweza kukutana mnamo mwaka 1980, yani miaka ya 1980, ambapo Melinda aliweza kujoin na kuwa sehemu ya Bill's Microsoft firm, yani aliweza kuwa sehemu ya watu ambao waliweza kuingia kwenye kampuni ambayo BILL_GATES alikuwa ameianzisha. Lakini pia the billionaire couple kama ambavyo tunaifahamu, yaani iliyokuwa couple ya BILL_GATES bila kumsahau pia Melinda, imefanikiwa kuweza kuwa na watoto wapatao watatu, ambapo unaambiwa watoto hao waliweza kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kujumuika kwenye kuianzisha Bill and Melinda Gates Foundation. Kwa sasa hivi, kwa wale ambao wanaweza kawafahamu kabisa, ni kwamba kwenye maisha ya BILL_GATES pamoja na Melinda waliweza kujikuta wanagombana mara kadhaa, na ni kutokana na matatizo ya uleaji na ukuzaji wa watoto. Lakini pia waliweza kuwa sehemu ya watu ambao waliweza kupambana ili kuweza kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili, na walikuwa pia ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanafanikiwa kutatua baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zikiwakabili. Lakini mara baada ya miaka ipatayo 27 ya ndoa yao, walipokuwa wakipambana kuweza kukuza familia yao, lakini pia walipokuwa wakipambana kuweza kukuza foundation mpya ambayo walikuwa wameianzisha na kuwafanya pia watu wengine kuweza kuamini katika hiyo, hatimaye leo hii wamedutangazia kuweza kuwa tofauti wao pamoja. Kwa wasioweza kutambua, ndoa ya BILL_GATES pamoja na Melinda ilifungwa mnamo mwaka 1994 katika visiwa vya Hawaii, sehemu mojawapo ambao pia HAS_BLLION amekuwa akitamani kwenda once upon a time. Lakini pia ni moja kati ya sehemu ambapo waliweza kutengeneza ndoa ya kifahari, ndoa ambayo iliweza kusimamiwa na helikopta ambazo zilikuwa zikizunguka hapa na pale kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa ni mazuri zaidi kuliko kawaida. Lakini kutokana na ripoti ambazo zilishawahi kutolewa na kampuni ya BILL_GATES, unaambiwa BILL_GATES katika miaka ya 65, yani alipotimiza miaka ya 65, aliweza kujiondoa kwenye bodi ya Microsoft na kuweza zaidi kuconcentrate na kuweka akili yake zaidi kwenye activities zingine ambazo zilikuwa chini ya Bill and Melinda Foundation. Kwa wale ambao wangalitamani kutambua kuhusiana na Bill and Melinda Gates Foundation, Mwana HAS_BLLION, ukiipata nafasi ya kuingia Twitter, Utakutana na ujumbe huu ambao BILL_GATES pamoja na MELINDA_GATES wameweza kutwiti wote kwa pamoja. Wameandika, "After a great deal of thought and a lot of work on our relationships, we have made the decision to end our marriage. Over the last 27 years, we have raised 3 incredible children and built a foundation that works all over the world to enable all the people lead health, productive lives. And so we continue to share and believe in that mission, and we will work together at the foundation, but we no longer believe we can grow together as a couple in this next phase of our lives. We ask for space and privacy for our family, and we begin to navigate this few new life." Mwana HAS_BILLION, unaweza ukaona sasa ule msemo wa mapenzi pesa unakosekana kabisa, kwa sababu kwa pesa ambazo BILL_GATES anazo na kwa pesa pia ambazo Melinda anazo na kwa pesa ambazo wote walikuwa nazo kama mke na mme, haziwezi tena kulinganishwa na ishu ya mapenzi. Wamewekeza kwenye Bill and MELINDA_GATES Foundation zaidi ya bilioni 43 za Kimarekani. Naposema bilioni 43 za Kimarekani, jua kwamba ni pesa ambayo haiongereki. Dola moja Kimarekani kwa sasa hivi Tanzania ina range kuanzia 2300 mpaka 2500. Sasa unaweza ukapiga palipo na bilioni 1 ya Kimarekani ni sawa na pesa gani ya Kitanzania? Kwa hiyo swala la mapenzi na pesa kwa baadhi ya wana HAS_BILLION wanaliweka pembeni, wanaamini upendo hauhusiani na pesa, japo pia kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba pesa bila mapenzi hayaendi. Moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo hii BILL_GATES pamoja na mke wake pia wametupa phase nyingine tena mahusiano, ambapo hatuna budi kuamini jambo lingine pia kwenye ulimwengu wa mapenzi. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuweka karibia na hiyo update, na kazi yako mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Si no estás conmigo, despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.